Nikimwambia run, utakutana na window ya mwanzo kabisa ya program yako ambayo unaweza kuifanya full screen, ukaipunguza, ukafanya unachokitaka. Maana unaweza kuifanya unachokitaka. Maana hii ni program ya mwanzo ambayo umeitengeneza. Kama umefika mpaka hapo, hongera, fanya mazoezi, elewa vizuri somo kwa sababu litakusaidia kwenye kuandika masomo mengine. Utahisi mwenyewe kuwa somo ni jepesi na utaanza kutengeneza program kubwa za GUI za kompyuta. Katika somo lililopita tumejifunza namna gani unaweza kutengeneza window yako ya mwanzo kabisa kwa kupitia PyQt5, na tumekupa maelekezo mepesi ya kuandika kodi. Hata kama umefumba macho, mtu unaweza ukamwelekeza andika hivi, andika hivi, ataiona window, atasema wow, wewe ni teacher mkubwa. Njoo tuongezee vitu vingine ambavyo tumeviacha, au njoo tupande sasa. Tunapanda ngazi kwa ngazi. Tulitengeneza window hii mara iliyopita, si ndio? Njoo tuongezee, tupande juu. Kama unakumbuka huko nyuma tulisema hivi, ili utengeneze application kuna vitu vitano utakao vichunge, ila sisi tulianza na vitu vingapi? Vitatu. Tukasema kitu cha mwanzo ni modules, maana yake kuingiza library, na kitu cha pili ni kutengeneza main app na settings zake kama utahitaji, na kitu cha tatu ni kurun and show. Acha leo tuongezee vitu ambavyo vimebaki ili tutengeneze kitu kikubwa. Tunafanya nini? Tutaongeza setting ambazo zimebaki, ambayo setting ya nne maana yake itakuwa ndio ya tatu, sababu ya tumesema ni ya mwisho. Baada ya kutengeneza main app, unatengeneza object. Object ambazo unataka kuzitumia kwenye application yako ndio nini? Objects. Au acha nikwambie variable ili uelewe, maana hata naambia object ndio nini? Variable ambazo ziko ndani ya program yako tunaita objects, kwa sababu hizo ni kama zinaingia katika mfumo wa properties katika mambo ya classes, hizi programs za hizi coding za hizi lugha za OOP, lakini ndio hizo hizo ambazo ni tunaita variable. Na kitu cha nne kitakuwa ni design. Kwa maana tumeongeza vitu vingapi? Kama unakumbuka, vitu viwili. Mwanzo tumechukua module na main app na run and show. Leo tumeongeza object, yani variable na design. Ndio nini? Maana yake hapo utaandika library zako, hapo utatengeneza main window, hapo utaandika variable ambazo unazihitaji, hapo utafanya setting au utafanya designing ya application yako iwe vipi, tutakuonyesha ndo nini, na hapa mwisho uta run program. Njoo tuanze. Leo tunaongezea nini? Okay, acha kwenye kuandika library, nadhani ushaelewa, si ndio? Tumesema utaandika from kisha jina la framework ambapo nini? Ni PyQt5. Ili kufika katika module utamwambia dot, utaanza na Qt kwa sababu hizo modules ziko kwenye nini? Kwenye PyQt file. Na sisi tunahitaji hapa module inaitwa widgets. Hapa akiwa hapa tunataka tuletee nini? Classes. Ili tuzipate classes tutakuwa tumwambie import. Class yoyote ambayo inapatikana katika PyQt5 inaanza na herufi gani? Q, usisahau. Na sisi tunahitaji mbili. Q application kuu hizi na Q widget. Na Q nini? Widget. Leo njoo tuongeze kitu. Tuongeze nini? Tunataka tuweke baadhi ya setting. Tunataka tuweke label. Label nayo iko ndani ya Q widget. Kwa maana njoo hapa mwambie Q label. Leo tuongeza label, maana yake tutaweka jina la application juu na ndani ya app. Okay. Njoo tuifungue app. Kuifungua tumesema andikaje? Andika app sasa nini? Q application, simple. Weka list ya bure ndani. Tumemaliza. Kisha njoo hapa mwambie window sawa sawa nini? Andika unavyojua mimi kama window, kama Kigoma, kama Dar es Salaam, kama Tanga, andika jina unataka mwenyewe. Window sawa sawa Q widget. Hapa tukasema tayari ushafungua nini application. Lakini hapa tumesema una uwezo wa kuweka na setting. Kivipi? Njoo tuweke setting. Kwa mfano ile window ya mwanzo tulifungua ilikuwa haina ukubwa, si ndio? Tumefungua, tumetaka iwe kubwa zaidi ya pale. Tunafanyaje? Acha kwanza tuirun ili uelewe mimi nasema nini. Mimi nitaambia run and show, tumesema unafanyaje ili run? Mwambie app nini? Utaambia window ile ile window dot show. Mpaka hapo tayari ushaionyesha, ila haitaganda kwa sababu hujairun. Njoo tuirun, mwambie app dot exec. Hiyo ya mwisho kabisa. Hiyo ya mwanzo pia inafanya kazi zote sawa. Ila sisi tunatumia zile ambazo tumezitumia sana ili isije kuchanganya. Run hivi sasa. Nikirun ataniletea window ya mwanzo. Take care, kama unaona kizunguzungu anza somo la mwanzo. Of course ni video moja, of course uweze ukavuka. Usivuke masomo utaumia. Hilo somo la mwanzo linakurahisishia uandishi wa kodi. Kwa hiyo kama umeruka unajua advanced, kwa mbele ukichanganyikiwa usitushike shati. Okay. Utakuta kanifungulia window, lakini window ni ndogo, si ndio? Au ni kubwa? Mimi nataka iwe ndogo zaidi, labda iwe mwisho hapa. Labda nitengeneze window kama ya Hii calculator. Sasa calculator mbona hii kubwa sana? Umeona? Ni ndogo sana. Nataka iwe kama calculator. Nafanya setting. Setting utaziweka hapa alipokuambia hapa ni sehemu ya setting ya hapa. Kwa hapo utakwambia nini? Mwambie window kuweka setting unatumia kitu kinaitwa dot resize. Kuna code inaitwa resize. Kwa nini hapa ikubali? Kwa sababu nimeandika window kimakosa. Andika dot resize. Ukipatia code itakuja yenyewe resize. Andika size unaitaka. Mimi nataka kama ukubwa wa calculator. Calculator ni ngapi? Tuseme 350. Ya, nadhani 350, 250 kwa 350. Maana kushuka chini. Tuweke hiyo. Hapa sasa hivi nimeongezea ukubwa. Yaani nimetengeneza umbo maalum ambalo nalitaka mwenyewe. Kwa nimeweka size. Nikirun sasa hivi utakuta kanibadilishia umbo, si ndio? Imekuja katika mfumo wa nini? Wa calculator. Kwa maana nina uwezo wa kukuza zaidi kama nahitaji kukuza zaidi. Inaonekana ni hii ni 350 kwa kama 100, maana yake itakuwa je hapa. Hii hapa 350 kwa nadhani itafika 500 yote. Not sure, tunajaribu. Ukirun sasa hivi utakuta ni 350 kwa close. Utakuta kukuletea window kubwa ambayo unaweza ukaitumia kwenye kutengeneza kitu kama calculator na mfano wake. Umeona? Inafanana. Kwa hiyo itakuwa, umeona hii namba mwanzo hii ndio kwenda huku. Hii namba pili ndio kuja chini. Kwa maana yake inasoma ni 300. Hii yetu sisi ndefu zaidi. Kwa maana itakuwa ni 300, imepungua. Sio muhimu. Kifupi umesoma namna gani unaweza kutengeneza nini? Setting. Kwa setting utaweka hapa size yako. Nini kingine? Unaweza kuweka window, utaambia window. Tumesema katika uandishi wa code katika PyQt5 tunatumia mfumo wa camel, yani ngamia. Kivipi? Umeona nundu la ngamia? Chini kidogo afu limetuna, limeshuka. Ile mfumo ndo tunaotumia. Kwa maana unaanza na herufi ndogo, jina likisha inakuja jina linalofuata ni herufi kubwa, unashuka. Inafuata tena herufi kubwa, unashuka. Inafuata tena herufi ya mwanzo tu ili upate camel. Kwa hapa itakuwaje? Nataka niweke title. Weka title, title ni set window title. Set window title. Kwa utaandikaje? Utaandika dot set, itakuwa ni herufi ndogo set, si upate camel, camel set, kwa maana ndio ile nundu la ngamia limeanza pale mgongo wake. Okay, panda juu ili tulipate nundu. Kwa window utaweka W kubwa. Hapa sasa hivi umelipata nini? Lile nundu na ushashuka. Title weka herufi kubwa T. Kwa tunaandika mfumo hivi kodi ya PyQt5. Kama tunaandika title, tunaandika kwa mfano hii application inafanya kazi gani? Labda nitaita mfano andika hivyo ni darasa la desktop applications za desktop. Nikirun hili neno nitaliona wapi? Kwenye title. Utakuta hapa kanaandikia desktop application class. Nikifanya zoom utakuta kanaandikia desktop application. Kwa mpaka hapa tunaenda vizuri. Nataka tuweke title, tuweke hii label tuitumie. Tumesema sehemu ya kuweka variable ni wapi? Njoo hapa. Uzuri wa kuweka kama hivyo, maana unapangilia kodi zako. Kwa hapa nataka niweke variable ya, tutaambia text sasa ni hii ni Q label. Ndio jina yake ni hilo. Q label. Nataka kuandika nini? Andika unachotaka humu ndani. Nitamwambia kwa mfano neno hili hili la hapa tuliweke hapa lionekane ndani na nje. Q application class. Upo eh? Hapa sasa hivi nikirun hii program utakuta hii Q application huioni hapa. Kwa nini? Hapa tunaingia kwenye somo lingine. Kwa tunapanda kidogo. Nini? Tutakuja kwenye kitu kinaitwa design. Kwenye design nini? Kuna vitu tunavitumia kwenye utengenezaji wa code ili kuweka vitu vingine vyote juu yake. Kwa maana inakuwa kama tunatandika mkeka ambao baadaye tunautumia kwenye kuweka vitu mbalimbali. Si hapa tutatumia mkeka mmoja tu. Hii mikeka ipo aina tatu. Ila si hapa tutatanga, si tutakupa mkeka ambao tunautumia. Kila tunapokwenda tunakupa mkeka ambao tunautumia ili nisikuchanganye. Kuna mkeka unaitwa VBox layout ambao ili uandike maana yake utaanza na Q V box layout. Huu ni mkeka unaweza kutumia, lakini mkeka unafanya kazi vipi? Na kuna mkeka mwingine mfano wake ili uelewe, kuna Q H box layout. Lakini ndio nini? Okay, sijui nikwambiaje. Kikawaida hizi applications zinavyotengenezwa zinatengenezwa katika mfumo wa table. Unajua table? Kwenye Word kuna code, kuna somo ukienda unafikia unasoma kitu kinaitwa table. Ukija kwenye insert, hapa kwenye insert utakuta kuna table hapa, si ndio? Hii ni inaitwa table. Sasa program Katika kudesign zinadesigniwa katika mfumo wa table ili ziwe zina muonekano mzuri. Kivipi? Yaani kwa mfano hii application nikwambia nitengenezee katika mfumo wa table, utaitengenezaje? Utakuta hii umeona, hii inaitwa column, hii ni column na hii ni column na hii zote ni column hizi. Take care na kusudia ndani ya coding, hapa tupo kwenye hii program. Hizi wanaita tab, sisi tupo kwenye ndani ya program yenyewe kwenye ujenzi. Hizi tunaita column katika planning ya mjengo wa hii program kuitengeneza. Na ukishuka chini hii tunaita row. Kwa hapa kuna row na hapa kwenye karatasi hapa pia kuna row nyingine ya ile dude, na hapa kuna row nyingine, na hapa chini kuna row nyingine. Kwa kuna row kama ngapi? Kuna row moja, mbili, tatu, nne, na kuna column moja. Hii ni moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Column ziko nyingi sana. Kwa maana hii program imetengenezwa na column zaidi ya moja na row pia zaidi ya moja. Mwingine hajaelewa ndo nini? Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini hizi data hizi zikiwekwa kwenye program unakuta zimejipanga? Kwa nini zimejipanga hizi? Yaani kwa nini hii home haijaja juu kidogo, hii ikaja chini, ikaja ovyo? Wakati unatengeneza program zako zile basic, unakuta sometime button umeiweka kulia, button nyingine iko Mwanarumango, nyingine isipo Tabata, yani hazijajipanga vizuri. Unapata tabu kuziset namba ili zikae sawa, kwa sababu ulikuwa katika basic. Hao wenzako hapo kwenye advanced hawatumii mfumo huo, wanatumia mfumo wa table kutengeneza nini? Application zao. Take care. Mimi hapa sikufundishi hii style. Hii style tutaisoma huko mbele, haituhusu. Ila tunakufundisha kwa katika utengenezaji wa program, program inagaiwa katika mfumo wa row na column. Unatakiwa tu ujue nini maana row na nini maana ya column. Acha nisiongelee program hii kwa sababu kubwa sana itakuchanganya. Acha nifungue nini? Kwa mfano hii program. Nikikwambia hii nitengenezee hii program. Hii unaweza ukaigawa vipi? Utaigawa kwa column au kwa row? Hivi vitu ambavyo vimejipanga vipi? Vimejipanga kwa mstari hivi kwenda chini au vimejipanga kwenda hivi? Ndio tunakusudia. Kwa kuna data zinawekwa, kuna vitu vinawekwa vinaenda kimstari huku na kuna vitu vinawekwa vinaenda kimstari chini. Wewe mwenyewe ndio unapangilia application yako ionekane kwa staili gani. Acha nikufungulie hii calculator uende ikawa nyepesi. Umeona hii calculator? Nikikwambia uiangalie hii calculator imetengenezwa vipi, utaniambia hii data zake zimepangwa hivi. Umeona? U U U. Hizi button zote kuja chini zimejipanga usawa mmoja, si ndio? Kwa maana yake zimejipanga katika mfumo wa column. Kuna uwezo wa kuzitengeneza kwa mfumo wa column na una uwezo wa kutengeneza kwa mfumo wa row, yani kimstari. Kwa maana unaweza kuzipanga hivi na unaweza kuzipanga hivi kama unavyohitaji. Sasa hii inasaidia kila kitu kukaa katika mpango mmoja, mpangilio mmoja, yani hamna kupinda pinda. Button zote hamna moja imepanda juu nyingine imeshuka chini. Na hata ukifanya full screen utakuta zimejigawa automatically. So application yako ukifanya full screen utakuta application ipo Kariakoo, wakati huku nyuma kuna window mkia mrefu umeelekea mpaka Mbagala, kitu ambacho katika somo hili tunataka tuondoshe hiko kitu. Okay, tuendelee kwenye somo. Sasa ukisema VBox inamaanisha hivi, nitengenezee application yangu kwa mfumo wa, ukitumia VBox maana yake nipangilie application yangu kwa mfumo wa column. Column ndo nini? Maana yake zinakuwa zimejipanga kutokea juu. Umeona hizi zimejipanga hivi vu vu vu. Na ukisema nipangilie kwa kupitia HBox, HBox maana yake nipangilie kwa mfumo wa safu, mistari, kwa hiyo zinakuwa zimelala. Kwa button hii inajipanga hivi 1 1 2 3 4. Ama ukipanga kwa column inakuwa 1 2 3 4 5. Ikifika mwisho inaanza tena column mpya. 1 2 3 4. Ikifika mwisho inaanza column mpya. Sijui umenielewa? Okay, njoo tutengeneze. Kwa hapa tuna QVBox. Tumesema VBox maana yake nini? Ndo ki column maana yake ni vertical, na HBox maana yake ni horizontal kimstari. Hii itatusaidia nini? Kupangilia data zinyoke. Mimi hapa sasa hivi nitaongeza tu label, alafu baadaye tutaongeza vitu vingine ili nikuoneshe kunyoka maana yake nini. Mimi hapa nitatumia katika upande wa mkeka huu ambao nataka niutumie, nitatumia mkeka unaitwa ukapeti. Nitaita master, wewe mwenyewe utaita mwenyewe kama master, master layout, kama layout utaita mwenyewe unavyotaka. Mimi nitaita master. Sawa sawa nini? Itakuwa ni V box, ni Q V box layout. Kwa maana hapa kanifungulia mkeka ambao ananipangilia program zangu kwa mfumo wa column. Sijui Umenipata? Okay. Naandikaje? Utaandika jina unalotaka la variable ambayo unataka iwe ndio mkeka mkubwa, kisha utaandika variable nini, class ambayo unaitumia ili kutengeneza hiyo variable kuwa ndio mkeka. Kwa mfano hapa class tumetumia ni QVBox layout. Ushamaliza? Okay. Kuongeza kitu ndani ya hii master, ndani ya hii huu mkeka wako, nataka kuongeza kitu ndani ya huu mkeka. Utataja jina la huo mkeka ambapo kwa hapa ni master dot add widget. Widget manake niongezee kitu cha kawaida ambacho si chenyewe sio mkeka, kwa sababu unaweza kutengeneza mikeka zaidi ya mmoja ndani ya program moja. Yaani hapa naweza nikaja hapa nikamwambia master 2 sawa sawa QV box. Nikija kuiadd master 2, sitoiadd kwa jina la widget, hii inaitwa ni layout, jina lake liko hapo. Ama vitu vingine sijui bara sijui nini vinaitwa widget. Kwa hapo utasema master, utaita nini? Add widget. Kwa unapo add widget maana yake una add kitu ambacho sio layout. Ama unapotaka ku add layout utachagua vile vile ni add layout. Upo? Okay. Niambia ni add widget iko wapi? Mwambie hiyo widget unataka. Nataka niweke text. Hii text ambayo ni label, hii label hii. Sisi tuandike label ili mtu aelewe. Okay, nataka niweke hii label, nimeandika label. Nataka hii label au label niiweke juu ya mkeka huu wa VBox ambao unaitwa master. Maana yake ndio nini? Hapa tutaandika mkeka. Umkeka juu yake tutaweka vitu. Faida yake nini umkeka kutumia? Unaturuhusu kupangilia vitu, hamna kitu kupanda juu wala kushuka chini. Ukiweka button kimkono mkono unavyojua wewe hapo utakuta button iko huku, nyingine ipo chini, nyingine ipo juu, kitu ambacho kitakupa tabu kwenye kupangilia. Lakini ukitumia mfumo huu hakuna haja bali hizo. Kwa hapa nimwambia niweke label katika huu mkeka wangu. Na mwisho natakiwa huu mkeka useti kwenye window hii. Useti uwe kama ndo default ambao unatumiwa. Yaani mwisho application katika design unatakiwa uiambie application mkeka gani ambao unatumia kama ni default kwenye kupangilia vitu vyako katika application. Unaiambiaje? Mwambie window katika design window dot set layout. Ukimwambia set layout maana yake niwekee mkeka huu kwa ndo default ambao unapangilia mikeka yote au vitu vyote ambavyo viko ndani ya application yangu. Kwa vitakontroliwa kwa mujibu wa mkeka. Sijui umenipata? Mkeka ni nini hapa? Maana yake hapo utavuta huo mkeka ambao umeutengeneza, ambao kwa sisi hapa tumetengeneza mkeka unaita nini? Unaitwa master. Sasa hivi nikimwambia run, utakuta label imekuja, umeona? Imekuja. Imekaa hapa katikati kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hisi tumefungua katika mfumo wa VBox, maana yake ni column, sio safu. Lakini pili hapa hakuna kitu kingine, kwa maana hatuna column zingine ambazo zinaweza zikapangilia hii iwe wapi, hii iwe wapi. Kila unapoongeza kitu chengine kinajipanga kwa mujibu wa wewe ulivyoseti kutokana na hii mikeka ambayo umeifungua. Natamani tuendelee ili uelewe zaidi, lakini somo ili nisikuchanganye, natakiwa nisimame hapa nilipoishia. Leo tumejifunza namna gani unaonesha kitu, unaongeza kitu kwenye, unaonesha kitu kwenye application, kitu ambacho si vitu vikuu, na unawezaje kutumia mikeka au layout ambazo ndo zina control muonekano wa application. Faida yake nini? Unapofanya full screen inakupangilia hiyo application yako kwa kitu kinakuwa kiko automatically. Nikikuuliza kwa nini hii imekaa hapa, hii text, kwa sababu imekaa hapa kwa sababu wewe hapo umefungua katika mfumo wa column. VBox tumesema ni column. Kwa hapa kaika hii ni column, ukiongeza kitu kingine itakuwa column ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Sijui umeelewa, itajipanga kwa mfumo huo. Katika somo lijalo utajifunza zaidi kuhusu hizi VBox na HBox, maana utaelewa zaidi kuhusu mambo haya ya layout. Asanteni.